Ombi hilo limewasilishwa serikalini na wanafunzi wa shule ya sekondari Selebu iliyopo katika kijiji cha Ilawa wilayani Kilolo mkoani Iringa, shule ambayo ina jumla ya wanafunzi 475, kati yao wasichana wakiwa ni 244 na waliosalia wakiwa ni jinsia ya kiume. Inaelezwa kwamba wanafunzi hao wa kike hulazimika kutumia vitambaa ambavyo si salama kujistiri pindi wanapokuwa katika kipindi cha mabadiliko ya miili yao kutokana na kushindwa kumudu gharama za taulo zinazouzwa madukani.
Kwa hiyo nikiwa kwenye siku zangu sina hela, ninalazimika kutumia vitambaa.
Baadhi ya vitu vingine wanapata bure kama vile kondom watu wanapewa bure, na sisi tulikuwa naomba kama wasichana na watu ambao tunapitia hili tatizo, hasa wanafunzi, tulikuwa naomba tupewe hizi pedi bure.
Hapa si nduru za wanafunzi hawa pekee, bali pia viongozi wa shule na serikali ya kijiji wanalalamikia kwamba uchafuzi wa mazingira umekuwa ukikua siku hadi siku kutokana na kusambaa kwa vitambaa ambavyo vinatumiwa na wanafunzi hawa.
Na kutokana na aibu zile kwa wenzake, anaweza akatoka hapa akatoroka kwenda kujificha nyumbani na akakaa nyumbani kwa muda wa siku moja au siku mbili.
Mazingira yamekuwa yakichafuka mara kwa mara, mtu anashinda mahali pa kutupa au mahali pa kuweka, hata kujistiri vizuri kunashindikana.
Siku za hivi karibuni, wazazi na walezi kijijini hapo wamekuwa wakificha nguo zao ndani ya masanduku ikiwamo kanga na vitenge kwa kuogopa kuchanwa na watoto wao, sababu ikiwa ni gharama kubwa ya taulo maalum zinazouzwa madukani.
Wanaweza akachana nguo, wakafika kwa mzazi wakazichana tu nguo. Wewe mzazi unaweza ukalalamika kwamba kwa nini hizi nguo zimechanwa.
Watoto wetu wanaendelea kuteseka na kutumia vitu vya ambavyo ni vya zamani ambavyo vinaweza vikasababisha magonjwa mbalimbali.
Wanafunzi wa kike wanaotumia vitambaa visivyo rasmi wako hatarini kupata maambukizi katika njia ya mkojo, maambukizi katika mji wa kizazi, mirija ya uzazi na hata kusababisha ugumba.
Athari nyingine kwamba maambukizi katika via vya kizazi hufanya pia kiwango cha damu kinachotoka katika siku zake za hedhi kinaongezeka. Lakini athari nyingine ambayo inaweza kutokana na matumizi ya hizi pedi ambazo huleta dalili ya maambukizo ni hali ya ugumba.
Kisha wanafunzi hao wakaiomba East Africa Television na East Africa Radio kupitia kampeni yake ya Namthamini kuwasaidia taulo hizo kama ambavyo wamekuwa wakitoa katika shule zingine.
Naomba wadau wa East African Radio pia na wadau wa EastAfricaTV watusaidie kwa sababu katika taasisi mbalimbali wanagawa pedi, pia nasi tunaomba tupatiwe pedi.
Kutoka katika kijiji cha Ilawa wilayani Kilolo mkoani Iringa, Mohamed Nyaulingo, EATV saa 1.